Kwamba nina mimba na hii mimba ni ya Mudi. Je, dada Tuju na kaka Maseke wakijua kuwa nina mimba watalipokeaje hili? Kaka Maseke alisema kama ikitokea nimepata mimba atanifukuza. Nifanyeje sasa? Na akinifukuza nitaenda wapi? Sina ndugu hapa mjini. Kutokusikia kwangu kumeniponza. Ngoja nikamwambie Mudi kama nina mimba yake. Sijui kama ataikubali, lakini itanibidi nimwambie. Kaka Maseke akinifukuza itanibidi niende kijijini. Nikienda kijijini mama yangu atanifikiriaje?
Juma, Juma, we Juma, we Juma, Juma.
Nini? Samani, mbona uko hapa? Amina umemwacha wapi?
Mimi natoka mara moja, naenda hapo jirani. Amina nimemwacha kule ofisini.
Umemwacha mwenyewe?
E, yupo mwenyewe. Sasa hivi amechangamka sana, ni mchangamfu. Kwa hiyo sina wasiwasi naye.
Okay, ameshazoea?
E, ameanza kupazoea siku hizi, hana ushamba ushamba ule wa kijijini.
Natamani azoee hali ya huku, asahau kabisa habari za kijijini.
Usijali, hapa ni mjini, hawezi kukumbuka tena kijijini.
Sawa sawa, da, maana kijijini da.
Ila Juma, mbona upo katika dimbwi la mawazo sana? Nini kinakusumbua?
Kweli nina mawazo. Nakumbuka ile siku tumekutana sokoni na baadhi ya maneno mlituuliza hatukuweza kuwajibu. Ndio yananipa maswali na mawazo kwamba yani ni kitu gani ambacho kilitutoa kijijini kwa sababu hatukuwajibu. Hasa ninawaza hata nikikwambia sidhani kama utaweza kunisaidia.
Juma kakaangu, unapokuwa na tatizo au jambo usichague mtu wa kumwambia, awe ni mkubwa awe ni mdogo. Unaweza ukamwambia mkubwa basi asipate ushauri wa kukutosha, na unaweza ukamwambia mdogo akakushauri na ukapata amani ya moyo wako. Kwa hiyo usijali, mimi na umri wangu huu huu naweza nikakupata ushauri.
Mimi nilivyozaliwa nilijikuta niko na baba. Wazazi wangu sikuwahi kuwaona, na nilivyompata Amina nikataka kumuoa, nilimpa taarifa babu za kuweza kumuoa Amina. Babu yangu hakuzipokea vizuri, alikataa kata kata, na akaniambia niking'ang'ania kumuoa Amina ataniua kama alivyoua wazazi wangu. Na amekuwa ni mtu wa kuwatisha tisha watu kijijini, anawatokea hata marafiki zangu, hata Amina amemtokea kwamba achane na mimi. Sehemu ambapo ninapata tabu kubwa ni kwamba babu mimi sijui kama ni mchawi na sijawahi kumuona yupo kwenye hali hii. Sasa inanipa ugumu kujua kwamba kweli babu ni mchawi au sio mchawi.
Pole sana Juma, ila hayo ni matatizo tu, na matatizo tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo usijione mpweke ukakaa na mawazo ukayafikiria. Mizani umepata upeo wa kutoka huko mpaka umefika hapa, basi jua matatizo yote yameisha. Kwa hiyo usiwaze sana.
Gengeni, gengeni.
Karibu.
Asante. Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Ah, naona leo uko mwenyewe.
Eh, niko mwenyewe leo rafiki yangu.
Leo Utaweza kutuhudumia kweli? Au ndio leo tukupige na wewe utupige?
Yaani ondoa wasiwasi, niko vizuri, vipimo vinaenda sawa sawa, hauibiwi wala mimi siibiwi.
Aya, naomba nisaidie zangu nyanya hapo, vitunguu, vitunguu saumu na viungo vya pilau.
Usijali shoga yangu, umepata na tena nitakuchagulia vizuri vizuri, ili mradi ukienda huko siku nyingine urudi tena hapa hapa.
Haya. Acha. Afu nimesahau mfuko ndugu yangu, sijui utanipa kwenye mfuko wako afu nitakuletea.
Hamna shida mteja wangu.
Haya. Huku tena.
Hapo 1500.
Na pilipili. Ndimu. Nazi umeweka?
Eh, tayari.
Ah, kumbuka nisaidie pilau. Shoga yangu. Kumbe unaweza. Hongera zako.
Usijali rafiki yangu, hilo ni jukumu langu, kwa sababu nyinyi ni wateja wangu na kwangu mimi mteja ni mfalme. Kwa hiyo lazima niwajali. Wewe fikiria umeacha magenge mangapi huko ulipotoka mpaka umekuja hapa.
Haya, hongera Amina, nisaidie chenji hapo, akija tarehe nimsalimie.
Usijali, akija nitamsalimia.
Haya, mwambie anasalimiwa na Nila.
Haya sawa.
Haya, kwaheri.
Haya, karibu tena Nila.
Haya.
Da, dunia imekuwa chungu tena, naiona ndogo, amani imetoweka, mpaka najilaumu kwa nini nilimpokea dada yangu na rafiki yake Lecho, maana wanikosesha hata amani, furaha imetoweka kabisa, najiona mpweke, naishi kwa mawazo. Da, dunia hii ina mengi sana ya kufurahisha na kusikitisha.
Ila daa kuzuri jamani, daa Tuju, daa kuzuri. Yaani mimi huku hanitoi mtu. Juzi nikwambie dada, tumeenda posta na mashoga zangu, tumepanda gorofa, gorofa ya lifti dada, ya unabonyeza inajifungua, unabonyeza inajifunga. We daa Tuju, huyu vipi? Daa Tuju, daa Tuju,
Nini bwana Lecho, wewe usiongee, mimi nakusikia.
umenisikia nini nilichokuwa naongea? Mimi muda wote najiongeza peke yangu hapa, najiongelesha peke yangu, hata unisikilizi unijibu. We daa Tuju, au ulikuwa umesinzia?
Yaani mdogo wangu huwezi amini, nimepakumbuka sana kijijini kwetu.
Washamba utaona tu. Yaani badala ufikirie mambo mazuri ya mjini unawaza kijijini. Sasa kule kijijini umemisi nini? Eti daa Tuju, umemisi nini kule porini? Hakuna hata maana. Kula mara moja kwa siku, we kuweza?
Wewe hujui tu mdogo wangu, nimemkumbuka Swaumu, nimemkumbuka Sauda na shemeji yangu, sijui kama hapo bado.
Wewe Miss Sauda. Sauda kangejua venye sikapendi kale katoto. Hebu achana nao. Wewe waza mambo mazuri ya mjini, usifikirie kabisa kijijini.
Hebu nitolee ujinga wako. Kwa hiyo nafikiri hapa mjini utakaa milele au hapo ndio ushafika kwenu? Hapa kijijini kuna kuhusu, upakumbuke usipakumbuke, kaa miaka nenda miaka rudi, lakini utarudi kwenu.
Wangu,
Abe mume wangu.
yani muda wote huo ndo umechuma bamia hilo?
Ah, natosha bwana hivi.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
ni muda sasa tangu kina Juma waondoke hapa kijijini. Leo nilikuwa napita ile sehemu ambayo tulikuwa tunakutana na kina Juma, nilikuwa naona kama yuko Juma, na mimi natamani kwenda mjini.
Tangu Amina na Juma waondoke hapa kijijini, ulishaona kurudi? Ulishaona kuja hata kusalimia hapa? Kwanza unajua kwa walipo na maisha gani? Unataka kuepuka tu kwenda mjini. Unajua mume wangu, ukienda mjini unapasahau kabisa hapa kijijini kwenu.
Mke wangu, siwezi kukusahau nilipozaliwa, ila natamani niende mjini.
Wewe kama unaenda wewe nenda. Mimi siendi popote. Mimi nipo.
Bado unaongezea kuchimua bamia ama tunaondoka nyumbani?
Tunaondoka.